Karibuni katika kipindi hiki kifupi ambacho ni maalum kutokana na hii habari njema ambayo niliifanyia jitihada hapo jana, na habari hii inahusu VPN. Nadhani wengi wenu sasa mnafahamu VPN ni kitu gani, na mimi mtumishi wenu nimekuwa nikifanya jitihada kubwa ya kuhamasisha matumizi ya VPN. Sasa kwa kifupi tu, kwa sababu kama nilivyosema kwamba clip hii sio ndefu, ni fupi na inalenga kuelezea kilichotokea jana na nini ambacho unaweza ukakifanya, ni kwamba niliandika huu ujumbe hapa unaonekana hapa kwenye screen. Nilituma ujumbe huu kwa wamiliki wa hii huduma ya VPN inayoitwa Windscribe. Sawa. Kwa hiyo niliwaandikia na kuwaambia kwamba katika kuhamasisha watu mbalimbali katika nchi yangu ya asili Tanzania kutumia VPN, huku nikitumia alama ya reli ya tumia VPN ambayo ni hii hapa pichani, nilikuwa nikiwashauri watu kuwa Windscribe ndio iliyo bora zaidi katika VPNs mbalimbali, kwa sababu hizi VPN ziko za aina mbalimbali. Na kwa hiyo nikawataka hapa, nikawa najaribu kuwashawishi hawa mabwana kwamba inawezekana, je, inawezekana kufanya kama walivyofanya katika nchi ya Belarus. Huko Belarus ni kulikuwa na matatizo, mpaka sasa hivi bado kuna matatizo ambapo serikali ni ya kidikteta kama ya Magufuli, na wakawa wamezima mtandao, upatikanaji wa mitandao ya kijamii umekuwa mgumu. Kwa hiyo bila kuwa na VPN inakuwa sio rahisi kuweza kuaccess hiyo mitandao. Kwa hiyo walichofanya hawa jamaa wa Windscribe ni kutoa gigabyte 50 za bure kwa kila mwezi, kwa sababu unapotumia VPN kuna kitu kinaitwa bandwidth, na bandwidth ni kwa lugha nyepesi sijui niseme kama bando vile, lakini sio, haimaanishi kuwa ukiwa na bando la VPN unaweza ukaitumia simu bure. Bado inahitaji kuwa na bando lile la kwenye network kama unalo top up wakati ukiwa umeishiwa unataka kuongeza. So kwa hiyo walitoa hiyo ofa ya gigabyte 50 kwa watu wa Belarus katika kipindi hiki chenye matatizo. Kwa hiyo nikawa najaribu kuwashawishi hapa kwamba je, inawezekana kufanya hili kwa Tanzania? Unaona, kwa sababu katika Tanzania iko katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ndo ujumbe ninakutafsiria huu hapa, hii tweet nilikuwa nimewatumia hawa jamaa. Kwa hiyo baada ya muda mfupi wakawa wamenijibu, wakanambia kwamba labda tutumie ujumbe kwa email hii hapa. Hiyo ni email address yao, barua pepe yao hiyo. Kwa hiyo walinijibu hilo ombi langu nililowatumia. Kwa hiyo baada ya hapo basi mimi nikachukua jukumu la kuwaandikia barua pepe. Ngoja niwaonyeshe hapa barua ambayo nilikuwa nimewaandikia email. Kwa hiyo hii ni email ambayo niliwaandikia. Nikawa nimeeleza kuhusu hali ilivyo Tanzania na niliambatanisha picha mbalimbali na kuwashauri kwamba ingesaidia endapo kungekuwa na kama discount au kama kuna ongezo lolote au punguzo katika hizo ofa, katika ofa wanayotoa. Kwa sababu hawa, kwa nini hii Windscribe ni moja ya huduma bora za VPN duniani? Kwanza ni salama, kwa sababu usalama wa VPN, hizi VPN zipo nyingi, unaweza ukaenda ukaangalia kwenye App Store au Play Store ukakuta ziko kibao ambazo ni za bure. Sasa katika UsalamaWaMtandaoni ambao mie mtumishi wako kidogo nafahamu vitu viwili vitatu, bure ni ghali. Na maana ya bure ni ghali ni kwamba kitu kinachopatikana bure kwenye usalama wa mtandaoni mara nyingi kina gharama iliyofichika. Kwa hiyo hata hizi VPN, ukikutana na huduma ya VPN ambayo ni ya bure, basi kuna muhanga fulani wamejitoa, yani kuna sacrifices fulani ambazo zimefanyika. Kwa mfano usalama, mara nyingi inakuwa ili huduma iwe bure, basi usalama wa hiyo huduma unakuwa kidogo pungufu. Kubwa kabisa kuhusu huduma ya VPN ni wapi zipo servers zao. So servers ni kama labda makao makuu tuseme, lakini katika lugha ya kikompyuta kinamna fulani, kama ilipo kompyuta kuu, yani unakohifadhia data na vitu kama hivyo. Sasa hizo servers zinatakiwa kuwa katika nchi isiyo na sheria zinazolazimisha kufanya kilichofanywa na Tigo, kilichofanywa na Vodacom na kilichofanywa na nani hawa Airtel.
Huu uhuni waliowafanyia juzi wa kutoa ushirikiano kwa serikali, wanatoa data zenu kwa serikali, ukampa data Magufuli kuwatumia message za uchaguzi. Sasa kwa hiyo servers za huduma ya VPN zinatakiwa katika nchi ambayo ina sheria nzuri katika masuala ya data. Kwa hiyo ndo nikawa nimewatumia huo ujumbe, na baada ya kuwatumia huo ujumbe nikapata jawabu, nikatumiwa majibu. Kwa hiyo majibu ndo haya, akaniambia huyu bwana wa kutoka hiyo Windscribe, hiyo huduma ya Windscribe ya VPN kwamba ametengeneza code, yani kwamba neno kama neno la siri vile Tanzania, ambalo unatakiwa kulitumia wakati unajiunga na hii huduma, na utakapofanya hivi itaongeza bandwidth kwa mwezi kuwa gigabyte 20. Kwa sababu hii huduma ya VPN ya Windscribe inatoa gigabyte 10 bure, na hizi 10 bure kama unatumia vizuri zinatosha kwa mwezi, kwa sababu si hiyo unapotumia VPN hutakiwi kuwa all the time iwe on. Unatumia tu, kwa mfano unataka kuingia kwenye mitandao, kwa mfano mitandao ya kijamii imezibwa kama hivi ilivyokuwa juzi hapa Magufuli alivyofanya udikteta wake. Kwa hiyo ilibidi kutumia VPN ili uweze kui-access hiyo mitandao ya kijamii. Kwa hiyo serikali inaweza kuwa imezuia mitandao fulani. Kwa mfano mimi na kijarida changu kinaitwa Barua ya Chahali, huwa nakitumatuma kwa watu mbalimbali. Hicho kijarida ukienda kwenye, yani like, nikikupa address yake, ukiingia utakuta inakupa error like haipo hewani, lakini ukitumia VPN unaweza kuingia. So kwa hiyo matumizi ya VPN hayamaanishi kwamba muda wote uitumie, bali pale inapohitajika. Au kwa mfano unataka kuingia kwenye website fulani ambayo either imezuiliwa na serikali au hutaki serikali igundue, kwa sababu moja ya kazi za VPN ni kuficha uwepo wako mtandaoni. Kwa hiyo inaficha umetembelea tovuti gani, lakini pia inakuwezesha kutembelea tovuti ambazo zimezimwa. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo niliipata kutoka kwa hawa mabwana. So kutoka hapa nikaweka tangazo, niliweka tangazo na nitakuonyesha hapa tangazo niloliweka huko mtandaoni. Nikasema hapa, hili tangazo ni tweet niliandika kwa Kiswahili kwamba huduma ya VPN bora kabisa duniani Windscribe, na hii ni anwani yao, ni ukurasa wao wa Twitter, yakubali ombi langu kwa niaba ya Watanzania, ambapo sasa bando la bure la VPN limeongezwa kutoka gigabyte 10 kwa mwezi hadi gigabyte 20 kwa mwezi. Tumia neno Tanzania. Asante Windscribe, najivunia kuwa mtumishi wa Tanzania. Kwa kweli najisikia fahari kufanya jitihada hizi, sikufanya kwa ajili ya sifa, kwa sababu kuna watu wengi, tatizo vitu vingi vinavyofanywa pengine mitandaoni au vinavyofanywa kwa jamii au kama wanavyofanya wanasiasa wetu, watu wanafanya kwa ajili ya sifa. Mimi nafanya kwa ajili ya huduma. Vitu vingi ninavyovifanya vinachukua muda wangu ambao pengine ningeuelekeza kufanya vitu vingine vya maana kwangu mimi mwenyewe binafsi, lakini ni mtu ambaye napenda kufanya vitu kwa ajili ya manufaa ya wengine. Na hii mimi kwangu ndio tafsiri ya usomi. Mtu aliyesoma, msomi sio vyeti vingapi ulivyokuwa navyo au una degree ngapi. Usomi ni jinsi ya kufanya, pamoja na mambo mengine, vitu vigumu kuwa rahisi. Kwa mfano, unataka kueleza haya nayoeleza sio mepesi sana kuhusu mambo ya VPN na nini, sio vitu rahisi sana, lakini najitahidi kuelezea katika lugha rahisi. Huo ndo usomi. Lakini pia usomi ni kama fedha. Fedha haina thamani kama haiwezi kutumika. Yaani kwa mfano uwe na lundo burungutu la pesa ndani, lakini huwezi kununulia japo kitumbua. Kwa hiyo fedha ile inakuwa haina thamani. Wanasema kwa Kiingereza, neno la msemo wa Kiingereza wenye tafsiri ya Kiswahili ni kwamba thamani ya fedha ipo kwenye matumizi, kwamba pesa isiyokuwa na matumizi haina thamani, yani haina maana kwamba hata kama ni mamilioni. Elimu pia hali kadhalika iko hivyo, au usomi hasa, sio elimu tu, usomi, kwa sababu kuelimika sio kuwa msomi. Usomi ni kuelimika na kuweza kutumia elimu hiyo kwa manufaa ya wengine. Kwa hiyo elimu ni kama, usomi ni kama fedha. Basi kwa hiyo hiyo tweet ya Kiswahili ambayo pia awali niliandika tweet ya Kiingereza ambayo tafsiri yake ndio hiyo ya Kiswahili, kueleza kuwa huduma bora ya VPN duniani ya Windscribe imekubali ombi langu kwa niaba ya Watanzania kutoa hiyo nyongeza ya bandwidth kati ya kutoka gigabyte 10 hadi gigabyte 20 ukitumia code hii ya Tanzania unapojiunga. Na nikawashukuru hawa watu wa wa Windscribe. Sasa hatua inayofuata labda nielezee tu kwa kifupi hapa kuhusu jinsi unavyotakiwa kufanya, yani ili uweze kuitumia hii ofa. Nimetoa maelezo mie kwa kifupi hapa. Sasa hiyo ofa hauwezi kutumia mara, yani moja kwa moja kwenye app yako, kwa sababu hii Windscribe inapatikana kwenye iPhone na inapatikana kwenye simu za Android, lakini huwezi kuitumia kwenye simu yako moja kwa moja, yani kwamba ukatumia hiyo, kwa sababu ukijaribu kutafuta kwenye app kwenye simu app ipo kwenye simu na watu wengi najua wameidownload, kwa sababu nilikuwa na washauri kwamba hii ndio bora zaidi. Kwa hiyo watu kadhaa wamedownload. Kwa hiyo nilivyoweka hili tangazo, moja ya vitu vya kwanza kujitokeza ni watu walikuwa nauliza mbona wapi tunaingiza hiyo kodi ya Tanzania. Kwa hiyo ukitaka kutumia hiyo kodi ya Tanzania, kwanza unachotakiwa ni kujisajili upya. Kwa hiyo tumia email yako yoyote ile ambayo unadhani ni muafaka ili uweze kujisajili upya. Na katika kujisajili huko unatakiwa kwenda kwenye tovuti ya hawa watu wa Windscribe. Na tovuti yao ni windscribe.com. Kwa hiyo ukienda kuna sehemu inakuonyesha sign up. Kwa hiyo unajiregister, unajisajili. Sasa nimekuorodheshea hatua hapa, ukienda katika ukurasa nini unachotakiwa kukifanya. Kitu cha kwanza unatakiwa kuchoose username, jina la siri utakalolitumia. Halafu pili unatakiwa kutumia password, hii ni nywila, neno la siri. Hatua ya pili hiyo. Hatua ya tatu inatakiwa kuandika tena nywila, hiyo password unarudia kuiandika. Hatua ya nne inasema andika email address ya barua pepe yako. Japo wanasema ni optional, lakini ukweli ni kwamba usipotumia email, usipowapa email hutopata hii offer. Hiyo ndio watakupa gigabyte 2. Actually hata kama kabla ya hii offer ilikuwa usipotoa email unapewa gigabyte 2 tu za bure kwa mwezi badala ya gigabyte 10, kwa sababu hao jamaa wanatoa offer ya gigabyte 10 kwa mwezi. Sasa usipowapa email wanakupa gigabyte 2 tu. Sasa katika hii hapa ina maana wanahitaji pia uwe na email yako ili uweze kupata hizo gigabyte 20. So baada ya kumaliza hii hatua ya nne, hatua ya tano ni hapa, bonyeza hapa palipoandika have a voucher. So hapa ndio utakapoingiza hiyo voucher yako, yani ile kodi ya Tanzania. Halafu hatua ya sita ukishaweka hivyo unabonyeza hapa create account. Kwa hiyo baada ya kuchukua hatua hiyo, unakuja kwenye ukurasa kama hii hapa, ndo baada usha create, umebonyeza pale kwenye create account. Kwa hiyo inakuleta katika ukurasa huu hapa ambao mimi nilikuwa nimeweka kama kimfano, si usije ukadhani kama hii ndo details zangu. Mimi natumia VPN mbalimbali, so lakini moja ninayoitumia, moja ninayoipenda sana na ninayoiamini zaidi ni hii Windscribe. Kwa hiyo hapa kuna username, kuna password, hapa unaingiza email yako, hapa unaweka ile voucher, halafu una click create account. Kwa hiyo ukishavuka hatua hiyo utaletwa kwenye ukurasa huu hapa. Kumbuka hii hapa kama nilivyosisitiza ni kwenye tovuti ya Windscribe, sio kwenye ile app. Hatuja kwenda kwenye app mpaka muda huu hapa, bado tuko kwenye tovuti. Kwa hiyo baada ya kumaliza hizo hatua zilizokwenda utaletwa kwenye ukurasa huu hapa. Kwa hiyo hapa kama huna app hiyo ya Windscribe unaweza ukadownload either hii Android app au OIS app hiyo ya iPhone. Sawa. Sasa hapa kuna ujumbe hapa inasema please check your inbox for the email confirmation link to upgrade to a 10 gigabyte account. Kwa hiyo hapa wanamaanisha kuwa angalia kwenye email ile uliotumia kujisajili, kuna uhakiki umepelekwa, umetumwa katika email yako ambayo unatakiwa kuclick ili uweze kupata discount ya upgrade kwenye hiyo 10 gigabyte. Sasa hapa wanazungumzia 10 gigabyte kwa sababu ni kiwango cha bure wanachotoa sasa hivi ni 10 gigabyte. Kwa hiyo don't panic ukafikiria mbona mtumishi kasema ni gigabyte 20 alafu hapa anasema gigabyte 10. Don't panic. Nenda kwenye akaunti yako. Kwa hiyo kama hapa nilikuwa najaribu kuonyesha wapi kuhusu haya maelekezo. Kwa hiyo ukienda kwenye akaunti yako utakutana na hii email imetumwa na hawa watu wa Windscribe, na unachotakiwa kufanya ni kuclick hapa confirm email. Confirm email maana yake hakikisha kwamba email hii ndio ile ulioisajili, kwa sababu kama umetumia email tofauti, ina maana kwamba hiyo itatumwa kwenye email nyingine. Kwa hiyo hii ni email ambayo umeitumia kufanya usajili. Kwa hiyo ukibonyeza hapa confirm email, sorry, ukiklik hapa kwenye confirm email inakuja Itakupeleka kwenye ukurasa huu. Sorry, nimerudi hapo, confirm email. Unaona sasa, baada ya tu kuclick ile confirm email inakuletea hii hapa, you now have 20 gigabyte of monthly data. Kwa hiyo una hapa inakuthibitishia kwamba umepata data za gigabyte 20 kwa mwezi. Kwa hiyo hii ni nadhani ni habari njema ndugu zangu, na nashukuru na nimefarijika kwamba ombi nililotuma nilitarajia ungetoa pengine gigabyte 50, lakini katika mazingira halisi huhitaji gigabyte 50 kwa hizi shughuli za labda kuingia mtandaoni, kwa sababu huhitaji. Kumbuka kitu kimoja kuhusu VPN ambacho inatakiwa pia kukifahamu ni kwamba inakula sana data, yaani bando lako lile bando lile la unalonunua lile la either Tigo, Vodacom au Airtel. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba unatakiwa tu kutumia VPN pale unapohitaji kwa ajili ya kitu fulani, kama unataka kwenda kwenye kama unakwenda Twitter, hivyo Magufuli alikuwa ameblock ya Twitter, kwa hiyo ndio unaitumia VPN kwa ajili ya kuaccess. Na naomba niwape tahadhari, hii ni ya muhimu, kwamba hiki kilichotokea, hiki alichokifanya Magufuli wakati wa uchaguzi kinatarajiwa kuendelea kwa muda mrefu, kwa sababu mpaka sasa hivi bado makampuni ya simu hayajarejesha huduma kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu tatizo hawa wazembe nao wanasikiliza maelekezo kutoka serikalini, kwa sababu huu ni ushirikiano wa Idara ya Usalama wa Taifa, TCRA, ndio serikali hiyo, pamoja na hayo makampuni ya simu. Na pengine sio kuwalaumu sana, kwa sababu ni watu ambao wanafanya shughuli kwa kutegemea kama fadhila kinamna fulani badala ya kufuata sheria. Maana moja ya matatizo makubwa sana ya huyu dikteta ambaye kwa bahati mbaya ndio jana katangazwa mshindi, tatizo la huyu bwana, yeye hazingatii sheria, na sheria ambayo anaikiuka kubwa ni ile inaitwa sheria mama. Sheria mama ni katiba. Sasa mtu anayekiuka katiba hawezi kuzingatia sheria ndogo ndogo kama sheria ya uchaguzi, sijui sheria ya nini. Huyo mtu hajali vitu hivyo. Kwa hiyo ni tatizo ambalo lina pengine litadumu kwa muda mrefu, lakini hiyo ni mada tofauti. Leo hapa tunaongelea tu kuhusu masuala ya VPN. Kwa hiyo nadhani nimetoa maelekezo sahihi na natumaini kila mtu anaweza akajaribu kufanya. Kama utakwama, mie nipo mtandaoni, so unaweza ukanitumia tweet, ukanitweet, then nitakuelekeza jinsi ya kufanya. Watu wengi nilivyo, kwa sababu hii taarifa nilitoa jana ilikuwa imefika usiku kama mita ya saa 2 kwa hapa. Sasa unajua muda huu sisi hapa tuko nyuma ya huko kwenu kwa masaa mawili, masaa matatu. So saa 2 ilikuwa tayari ishafika saa 5. Kwa hiyo kuna watu wengine nadhani walikuwa hawapo mtandaoni. Kwa hiyo kama ndio utaingia tu mtandaoni na ukakutana na habari hizi, basi labda clip hii inaweza kukusaidia jinsi ya kujisajili upya. Kama nilivyosema, inabidi ujisajili upya hata kama tayari una hiyo account ya Windscribe, inabidi ujisajili upya, hilo moja. Lakini pili, usajili huo unatakiwa uufanye kwenye website ya hii Windscreen. So usiende Windscribe, sorry, usijaribu kufanya usajili kwenye app, kwa sababu ukifanya kwenye app hutopata hiki kipengele kinachosema hicho cha kuingiza neno Tanzania. Basi mimi nadhani nimetoa maelezo ya kutosha, nisichukue muda mwingi. Endapo kama nilivyosema awali, kama utakuwa na swali au kutakuwa na kitu chochote, naomba basi usisite kuwasiliana nami. Na mie hii ni programu yangu endelevu, ni mkakati wangu endelevu kuwasaidia watu mbalimbali katika masuala ya teknolojia. Kwa hiyo licha ya hatua kama hizi, lakini pia kwa mfano unaweza kuwa kuna app fulani unahitaji, lakini pengine ni ghali au haipatikani, basi unaweza ukanishtua mimi kwa mbinu zangu mwenyewe ninazojua nikakutafutia na nikakutumia pengine kwa email. Na kwa hiyo hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo napendelea kuvifanya. Ndio utumishi wenyewe, mimi ni mtumishi wenu. So kwa hiyo pongezi zangu nitazipokea, lakini pongezi kubwa itakuwa ni wewe kama mdau na kama mtu ambaye ninakutumikia utazingatia ushauri wa kuwa salama mtandaoni. Na watu wengi walipatwa na mshtuko kuhusu hili swala la VPN, kwamba nimepata message kibao, watu wanasema bwana, vipi kuhusu hiyo VPN inakuwa namna gani, sijui nani. Kwa sababu wakati wa nyuma huko niko nafanya hiyo kampeni ya tumia VPN, baadhi ya watu hawakuchukulia vitu serious. Unajua tena Watanzania jinsi walivyo. Lakini mpaka kitu ilipotokea ndio watu wengine wamekuja kushtuka, dai bwana, kumbe hiyo kweli, bwana ulikuwa unasema hivi, sijui na nini, ndio watu wamekuja kushtuka kwamba sasa tuchukue hatua. Kwa hiyo nadhani ni muhimu kuzingatia kama vile ambavyo, kwa sababu usalama mtandaoni kama usalama wako mwenyewe binafsi, kama unavyozingatia usalama wako, kufunga mlango, geti, kuweka kufuli, Au safe, kufunga vizuri na nini. Kwa hiyo mtandaoni pia natakiwa kuwa makini. Basi mie nimalizie clip hii kwa kuwatakia weekend njema na nikitumaini kwamba leo kutakuwa na hiyo press conference ya kina Lissu, Maalim Seif, Zitto Kabwe na Mbowe. Nadhani watatoa tamko la kueleweka na la muhimu. Basi wote tusikilize na tufuate ushauri katika hicho watakachotuelezea. Basi mie sina la zaidi, ni mie mtumishi wenu. Natumaini mtaendelea kusikiliza na kuangalia vipindi mbalimbali nitakavyo nawaletea katika channel hii, na kama huja subscribe basi fanya kujiunga. Maelekezo ya kujiunga yapo hapo kwenye channel yangu. Asanteni sana na weekend njema. Kwaherini.